Nikiokoka, nikivaa kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua na uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoniandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pale mbinguni. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua
Haleluya.
za misumari. Waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua gharama za misumari. Mlangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua gharama za misumari. Nzamumenya, nzamumenya, nzamuhagarara imbere ankize. Nzamumenya, nzamumenya, mbonye inkovu mu biganza byiwe. Nzamumenya, nzamumenya, nzamuhagarara imbere ankize. Nzamumenya, nzamumenya, mbonye inkovu mu biganza byiwe. Amena.
Haleluya, haleluya. Imana iguhe imigisha mushumba. Karibu Pastor Daniel Fatake kwa kuombea neno la Mungu.
Mungu Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo wote, Baba yetu, kimbilio letu, msaada wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asubuhi ya leo umekuwa pamoja nasi tena, umetulinda mwaka umepita hadi siku ya leo, tuko mbele zako kwa neema yako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu jicho lako ni juu yetu sote. Kwa neema yako Bwana tupo. Sifa ni zako Baba. Nakushukuru kwa sababu umetuamsha wakati kama huu ili kuwa mbele zako na kuweza kulisikia neno lako. Tunajiweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Kwa wengine ni usiku, kwa wengine ni mchana, kwa wengine ni jioni, kwa wengine ni asubuhi. Nashukuru mkono wako wa nguvu wa uwezo Bwana kuwa pamoja nasi, na tukijiweka mikononi mwako wakati kama huu. Namweka mtumishi wako anakwenda kusimama mbele za watumishi wako, mbele za watoto wako. Uwe pamoja naye Bwana, Umuwezeshe Bwana, umtie nguvu Baba katika yote, uwe pamoja naye, simama pamoja naye, maana bila wewe yeye hataweza chochote. Ni wewe msaada wetu, umuwezeshe ili nasi tuweze kupokea neno toka kwako Mungu. Umtumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Vuvia Roho wako Mtakatifu ndani yake, aweze kumkumbusha Bwana neno lako, ili nasi tuweze kupokea Baba. Asubuhi ya leo neno lako liongee na roho zetu katika jina la Yesu. Neno lako liongee na roho zetu ili tuweze kujua cha kufanya katika maisha yetu Bwana, ya kiroho na ya kimwili. Baba, ninakushukuru kwa sababu unakwenda kumtumia kama chombo ili nasi tuweze kubarikiwa na kupokea neno toka kwako asubuhi ya leo, kwa wengine jioni. Asante kwa sababu unakwenda kumwezesha. Asante kwa sababu unakwenda kutubariki. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. Tunaomba msaada toka kwako asubuhi ya leo Bwana, tujue tufanye nini katika maisha yetu ya kiroho. Ninakushukuru Bwana. Ni neno lako linabadilisha mwanadamu. Mwanadamu hawezi kubadilisha mwingine, lakini kupitia neno lako tuliweza kupata kukujua na kutembea pamoja na wewe. Endelea kuwa pamoja nasi katika yote. Utupatie kukupenda na kulipenda neno lako. Utupatie Bwana kuwa pamoja naye nawe. Utufanye kukaa pamoja nawe siku zote ili tuweze kupata kumaliza vizuri. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa unakwenda kulibariki neno lako na kumbariki mtumishi wako katika yote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.
Amen, amen. Imana.